Tumie wafalme wengi, maana mimi na wewe na yule mwingine ambaye ako ndani ya Kristo ni mfalme. Haleluya. So ni majira ya wafalme. Tumsifu Yesu Kristo. The seasons of kings. Tuelewe kwamba ninapozungumza kuhusu wafalme, sizungumzii wale ambao unawajua katika hali ya kawaida ama katika ulimwengu huu, wale ambao ni watawala. Haleluya. Nazungumza wewe uko katika Yesu, ndani ya Kristo, amekwisha kufanya mfalme katika ufalme wake. Haleluya.
Amina.
So ni kwa najaribu kusema hivi, wewe ni mfalme katika ufalme wa Kristo. Maandiko yanasema, ukisoma Ufunuo mahali nasema kwamba he has made us kings and priests. Haleluya. So sisi ni wafalme na makuhani katika ufalme wa Yesu wetu. Haleluya.
Amina.
Na majira yako yanapofika, hakuna anayeweza kuzuia, maana ni majira yako ni majira ya mfalme, maana wewe ni mfalme. Na majira yako ikifika, kama ni kubarikiwa utabarikiwa. Majira yako ikifika, kama ni kuinuliwa utainuliwa, kama ni kwenda mbele utaenda mbele. Kile ambacho huko unaweza utakiweza. Haleluya.
Amina.
Majira yako ikifika, wakati wako ukifika, seasons yako imefika. Na mimi sasa sikuja kuambia itafika, nimekuja kukuambia kwamba majira yako yamefika kama mfalme. Haleluya. Maana wewe ni mfalme katika ufalme wa Kristo. Haleluya. Na wewe umesaliwa ndani ya huo ufalme na umekwisha idhinishwa na Yesu ya kuwa wewe ni mfalme. Haleluya. Na majira yako imefika na majira yetu imefika ya kuweza kusonga mbele na kuweza kufika mahali Yesu alikuwa anakusudia tufike. Haleluya.
Amina.
Nisomewe Samueli wa kwanza. Tuanze na hiyo Samueli wa kwanza 1:20. Hii ni hadithi ya huyu mwanamke aliyekuwa anaitwa Hana ambaye ni mke wa Elikana. Au kuna watu wanasema kwamba eti Hana alibadilisha maombi ndio akapata. Hakuna kitu kama hicho. Ati alibadilisha maombi ndio akapata. Hapana, ilikuwa imefika wakati hata alipokuwa anaomba, aliomba kwa muda mwingi, lakini majira ilipofika ya kuwapewa mtoto, Mungu akampa mtoto. Hakuna aliyeweza kuzuia. Ile alikuwa, maandiko yanasema alikuwa amefungwa umbu yake ama uzazi wake, lakini wakati ulipofika, hata kama alikuwa anaomba, si kwamba alikuwa anaomba, si kwamba venye alibadilisha maombi ndivyo alipata. Hakuna. Tunataka kuanzia hapo, lakini wakati wako unaweza kuanzia moja uone. Hakuna kitu kama alibadilisha maombi, ni majira. Majira yake ilipofika, wakati ulipofika akapewa mtoto na hakuna kile kiliweza kuzuia. Haleluya.
Amina.
Tusomewe kuanzia 20, I think.
Samueli wa kwanza 1:20. Ikawa wakati ulipowadia,
Ikawa wakati ulipo, nataka usikize vizuri. Ikawa wakati ulipowadia,
Hana akachukua mimba
Ana akachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume,
na kumzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli.
akamwita jina lake Samueli. Tosha. Ikawa wakati ulipowadia, haleluya. Nataka tupate vizuri. Ikawa wakati ulipowadia, majira yalipowadia ya Hana kupata mtoto, haleluya, akapata mimba, akachukua mimba na akamzaa mtoto mume. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni wakati ulifika, si swala la kusema alibadilisha maombi, si swala la kusema kwamba alilia sana, si swala la kusema kuna kitu alitoa mbele za Mungu, si kwamba eti alitoa sadaka. Ni wakati ulipowadia. Tumsifu Yesu. Wakati ulipowadia wa Ana akachukua mimba. Majira ya Ana ya kupata mtoto yalipowadia, akapata mtoto mume. Haleluya. So hata majira yako na yangu yamewadia. Haleluya. Kile ambacho umekuwa ukiomba, kile ambacho ulikuwa umelilia, kile ambacho ulikuwa umehitaji mbele za Yesu, leo hii imefika na unaenda kupokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Amini kwamba uko nacho, maana wakati umewadia. It doesn't matter. Haleluya. Haijalishi ni muda mgani imechukua, haijalishi umedhihakiwa viwango gani. Huyu Ana alikuwa amedhihakiwa na mke mwenza Penina. Haleluya. Na mwenzake Penina. Penina alikuwa na watoto, lakini kile ambacho unaenda kupata wakati wako, maana umewadia, ni cha maana. Na ndiposa unaona hata wakati ambapo wale watoto wa Ana ni wao ndio wa kwanza, ni wasaliwa wa kwanza katika ile jamii, lakini hatuwasikii. Haleluya.
Amina.
Hatuwasikii kwa sababu wao walikuja ni kama vile unaweza kuenda upate kitu all of a sudden, hata hujaswetia ama hakuna kitu umegharamika. So lakini hicho kitu kinafika mahali kinapotea ama kinaisha.
Lakini wakati ambapo unangojea wakati ama wakati ambapo unafika, Mungu mwenyewe anaruhusu upokee. Haleluya. Ukiruhusu Mungu wakati wa kupata, kama ni utajiri wa kutajirika, wa kupata fedha, haitawahi didimia katika mfuko wako, haitakawaisha katika mfuko. Haleluya. Maana ni wakati wa kupata fedha, ni wakati wa kucheza na pesa. Haleluya. Si wakati wa kung'ang'ana. Wakati wa kung'ang'ana umeisha. Sema amen. Maana pokea katika njia. Wakati wa kung'ang'ana umeisha. Haleluya. Wakati wa kuangalia ati kwamba sisi ni wa chini umeisha. Haleluya. We are going even to drive because our time has come. This is our seasons. Haleluya. Tumeishi maisha mengine, lakini wakati ndio huu, wakati wa kubadilishiwa maisha. Haleluya. Na vitu endelee kidogo. Maandiko yanasema kwamba wakati ulipowadia, nataka uelewe kwamba hii ni swala, si swala kwamba alibadilisha maombi. Maana tunaambiwa kwamba alipokuwa anaomba, akaomba, akafika mahali akaanza kusema, akakuwa specific. Wengine wanasema Ana alikuwa specific na kile anahitaji ndiye akapata mtoto. Uongo. Kwani kama alikuwa specific, hiyo wakati mwingine angekuwa specific. So ni wakati ulipofika, hata kama alikuwa anaomba na akasema kwamba anahitaji mtoto mume, na bado majira ilipofika ndipo aliweza kupata. Ndio maandiko yanasema nini? Wakati ulipowadia, Ana akapata mimba ama akachukua mimba na akampata mtoto mume aitwaye Samueli. 21 inasema nini?
Acha nimalizie 20.
Oh, sawa.
Sema akisema, akamwita jina lake Samueli akisema, kwa kuwa nimemwomba Bwana.
Kwa kuwa nimemuomba Bwana.
21. Kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. 22. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa.
Acha nitumie hii kwa sahi.
Wacha tumalizie hapo, hiyo utaendelea wewe mwenyewe. Lakini nilikuwa nataka uelewe kwamba ni wakati, ni majira. Majira ndio lengo kuu hapo. Nilikuwa nataka tuelewe kwamba majira ilipowadia, wakati ulipowadia, time yake ilipofika, season yake ilipofika ya kupata mtoto, licha ya kuwa alikuwa amedhihakiwa, licha ya kuwa alikuwa yani huyo mwenza Penina alikuwa anamuona kama ni kitu kifai ama ni kitu ambacho yeye hawezi faidika chochote, hawezi pata maana chochote katika maisha yake, maana hakuwa na mtoto. So wakati ulipowadia, Hana akanyamaza. Haleluya. Hana akanyamaza. Si kwamba ni Hana alinyamazisha, si kwamba alinyamaza kwa kile ambacho aliona mke mwenza amepata ambaye ni Hana. So si kwamba ni Hana alienda akamwambia nyamaza sasa, ama Hana hatuoni hata mahali Hana anaenda kuringa. Haleluya. Hata hatuoni mahali Hana anaenda kumpigia kifua akimwambia ulikuwa unaniambia sasa tazama. Tunaona kwamba ni wakati ulipoambia anajinyamazisha yeye mwenyewe. Haleluya. Si swala lako wakati unabarikiwa unaenda kuambia angalieni mlituacha mkiona kama sisi ni washida, unaenda kuwatishia. Achana, ni wakati ukiwandia, maana wakati umefika. Ukishapokea wewe relax na utumikie Kristo. Maandiko yanasema kwamba naye Hana akasema huyu mtoto atampeana na akamtoa mbele za Kristo. Kile ambacho nao unaenda kupata, kile ambacho ulikuwa unahitaji, si kwamba unaenda kutishia wengine nacho. Maana wakati wako umefika, majira yako imefika, ukishakipokea, haleluya, kikaweza kuwa na manufaa mbele za Kristo na utukufu kwa Yesu wetu. Haleluya. Tuende mahali kwingine ambayo ni unaona wakati mwingine vitu ambavyo Yesu alikuwa anafanya si kwamba alikuwa anafanya juu afanye, alikuwa anafanya juu ni wakati ulikuwa unafika. Anakuja na kuambia leo wokovu umefika, leo wokovu umefika, leo uponyaji umekuwa kwako. Si kwamba hakuwa anajua, lakini wakati ambapo majira inafika ndiye alikuwa anawaambia umekwisha pokea. Haleluya. John 5. John 5 kuanzia hapo. Yohana mlango wa 5 kuanzia hapo.
Nasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwenda kwenda Yerusalemu. Mstari wa 2. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Nataka uanzie 4 hapo 4 mpaka 9. Nasema nini? Kwa maana kuna wakati ambapo, hiyo ndio swali. Unajua huyu mtu kuna alipokuja Yesu anapokuja huyu mtu ambaye alikuwa pale kiwete miaka 38 anakuja anaulizwa unataka nini? Anaanza kupeana sababu. Lakini Yesu angalii sababu, maana wakati umefika. Haleluya. Maana wakati wa huyu mtu kuponywa ulikuwa umekwisha fika. Haleluya. Na hakuna kile kingeweza kufanya huyu mtu asipokee uponyaji wake. Hata kungekuwa nini, hata angezuiliwa na nani, hata angepeana sababu gani, maana majira yake ilikuwa imekwisha fika, lazima angepona. Haleluya. Na atapona. Ana wakati ambapo maandiko yanasema mstari wa 4 inasema nini? Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka. Kuna wakati malaika hushuka. Tuelewe kwamba si wakati wote malaika hushuka, ama walikuwa wanashuka katika hii hadithi. Haleluya. Tupatane vizuri, tunazungumza kwa ajili ya hadithi kwanza. Kuna wakati ambapo malaika walikuwa wanashuka pale, tumeambiwa Bethsaida, katika ile inaitwa nini? Nasema ni hiyo Bethsaida ilikuwa mbirika pale, mbirika inayoitwa Bethsaida. Kuna wakati malaika alikuwa anashuka na ile lango kulikuwa na watu walikuwa na magonjwa, matatizo ya aina aina, na mtu ambaye alikuwa anafika mbele alikuwa anapata uponyaji. Haleluya. Lakini huyu mtu Yesu akijua amekaa katika hiyo hali kwa muda mrefu, akamuuliza unataka nini? Huyu mtu anaanza sababu. Sio Yesu anajua umekaa katika hiyo hali kwa miaka mingi. Haleluya. So usiangalie ati ni miaka ngapi. Yesu amefika na wakati umefika kwako wa kuweza kupokea. Hata ukipeana sababu, hata ukisema kwamba mimi sijafikia eti kukua mchungaji, eti sijafikia kulia kanisa, hata ukipeana sababu gani, majira kama imefika, my friend, utafanya. Haleluya. So ni wewe mwenyewe kujiandaa na kuwa tayari kuweza kupokea kile ambacho kimekwisha timilika na kimekwisha fika katika maisha yako, maana ni majira yako ya kupokea. Haleluya. Mstari wa 5 anasema, wakati ambapo malaika ushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji, basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Haleluya. Verse 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Hawezi. Si hata kama kuna mtu ako na hiyo miaka hapa. Tangu uzaliwe. Haleluya. Tangu uzaliwe si kama kuna mtu amefikia hapo, na hata kama kuna mtu ni wawili ama watatu ama mmoja. Haleluya. Sisi hata ndio nashangaa sana ni nini nakusumbua. Eti unaanza kukata tamaa kwamba eti umekaa sana katika hii muda na hata hujafika hata mahali. Wengine hata tunachezea that is. We are all in that is. Hapo hata hakuna mtu ako 40s. Haleluya. Na unaanza kulalamika. Na huyu anakaa hapa 38 akiwa kiwete, akiwa hawezi. Haleluya. Na wakati ambapo unafika, inafika siku moja. So na mimi nasema kusema nini? Wakati wetu umefika. Wakati wetu umefika. Hatuangalii miaka, hatuangalii kipindi ambacho tumekuwa katika hali tatanishi. Haleluya. Kile tunaangalia ni kwamba wakati wetu umefika, wakati wa wafalme umefika. The seasons of kings has already come, na tuko nayo katika maisha yetu. Haleluya. Maana sisi ni wafalme katika ufalme wa Kristo, na ametuzaa katika ufalme huu, na kwa sababu ametuzaa katika ufalme huu, sisi ni wafalme na tunaenda kupokea kile ambacho tunahitaji kutoka kwa Kristo, maana majira yetu yamefika. Haleluya. Anasema nini?
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hii siku nyingi, alimwambia wataka kuwa mzima? Imagine anamwambia, maana Yesu amejua amekaa katika hali hii muda mrefu. Hata kama utajifanya my friend haupitii, Yesu anajua unapitia. Hata kama unajifanya upitii, hata kama unajifanya wewe uko sawa, Yesu anajua, hawezi kumficha. Haleluya. Yesu akijua huyu mtu amekaa katika hiyo hali aliyokuwa miaka mingi ama muda mrefu, akamuuliza unataka kuwa mzima? Na mtu anaanza kusema nini? Oh, ati sijui nini, ati sijui sina mtu. Sasa wewe badala ya ukuje direct umwambie ni yes au la, unaanza kumpea sababu. Anakuuliza unataka kupata ndoa? Unajua sijajenga. Sasa vitu za kwanza, kwani nyumba na mke zinaingiliana aje? Kwani mke ni nyumba? Zinaingiliana aje? Haleluya. Kuna watu wengi wameishi katika maisha ambayo wanaishi kwa sababu ya kuanza kusema mambo. Mchungaji anakuambia, yaani unaona mtu mchungaji maybe amefunuliwa kwamba huyu mtu anataka mke. Huyu kijana anahitaji mke. Mchungaji anamuita anamwambia, nimeonyesha unataka mke. Ah, unajua pastor, nilikuwa nataka kujenga kwanza na maisha imekuwa tu ngumu, sijajenga. Sasa lakini naye mchungaji ambaye amejazwa na hekima ya Kristo na akona ufahamu na maarifa anamwambia acha na mambo na nyumba. Si wewe unahitaji bibi? Mimi kile najua unahitaji bibi, achana na nyumba. Haleluya. Ati unajua hata sina kazi, hata mimi mwenyewe hata kukula si hata sishibi mimi peke yangu sijiwezi. Anaanza hizo ni sababu, lakini Yesu naye anajua hiyo hali licha ya sababu unapeana. Haleluya. Hata ukijaribu kujificha, naye mchungaji anasisitiza, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ametumwa kwake ama kwako, anakuambia kwamba najua kile ambacho unahitaji lazima utakipokea. Haleluya. Hata ukipeana sababu, hata ukijificha utakipokea, maana wakati umefika. Eti unajua miaka yangu njafika ya kukaa na bibi. Kwani miaka ya kukaa na bibi ni ngapi? Hebu niulize wewe, unajua miaka ya kukaa na bibi ni ngapi? Unajua mimi hata ni mdogo sana hata kuwa na kanisa, sasa hata watu watanichukuaje? Miaka ya kuwa na kanisa ama ya kuwekwa ukuwe mchungaji ni miaka ngapi? Ni miaka ngapi? Lakini unasikia mtu anasema, ama hata wengine hata unajua sasa nikiwa hivi hata unaona hata sina hata mwili. Sasa mwili inaingiliana aje na huduma ambayo Yesu amekupa? Haleluya. Vitu hizi ni sababu, lakini hata ukipeana hizo sababu wakati umefika na utapokea katika jina la Yesu. Haleluya. Hata ukipeana hizo sababu, huyu mtu Yesu akijua amekaa katika hiyo hali kwa muda mrefu, anamuuliza, ndugu yangu, unataka kuwa mzima? Au unajua nimekaa siku mingi, hata maji inapotumuliwa mimi sina mtu wa kunipeleka, sina ni na nikikabila nifike mwingine ameshaingia. Mimi sijakuuliza vile kunaendanga, nimekuuliza swali, unataka kuwa mzima. Lakini Yesu naye akijua na akajua huyu mtu, akamuelewa akili yake na akamuelewa ufahamu wake, akamwambia, maana majira ilikuwa imefika huyu mtu kutoka mahali pale, hakuna kile kingezuia. Haleluya. So nataka kusema nini? Maana sasa huyu hakuwa na ufahamu, lakini sisi tuko na ufahamu ya kwamba tuelewe wakati wetu umefika. Hakuna kupeana sababu. Yesu akikuita, akukutuma mahali, ukiambiwa kwamba, by the way, let me tell you one thing, let us be very sensitive, especially siku za leo. Wakati huu anytime unaweza kuitwa. Unaona hata kama si wewe tu unahubiri, unaona saizi we are online. Katika mitandao za kijamii zote tuko na hata YouTube, mitandao za kijamii Instagram, Twitter na hata Facebook na whatever na hata WhatsApp. Sasa mtu anaweza kuona, si unajua unaonekana hata kama uhubiri, unaweza kuonekana na huyu unamjua. Hello mtumishi wa Mungu. Nahitaji unaenda kanisa iko na si kwamba anakupangia, maybe hata amekwambia asubuhi sana kuja ukaweza kuminister. Unaanza kusema unajua eti sijui nini. Hakuna kujua. Wewe kaa ukijiandaa, ndio nataka uleta ufahamu huu ya kwamba saa hizi umefika kwa mataifa. YouTube unajua inaonekana mpaka hata nchi za nje. Hallelujah. So now you can be called any time. Ama acha hata hivyo. Unaweza kupata kwamba kuna mwaliko fulani. Mchungaji naye si anajua kuna watu ambao wameshakomaa na wakati wao umekwisha fika na wamekwisha hitimu. Anakaa anakuambia Brother Boniface, you are the one to minister. Anza, najua sikuwa nimejipanga, sikuwa sijui nimesoma maandiko. Sasa naye maana imefika, unaambia anakuambia si swala la kusoma. Kwani leo ndio unasoma au somangi? Kile ulisoma na kile ulisikia ndicho unaenda kusema. Unaanza kusema. So maana sasa huyu mtu hakuwa na ufahamu kwamba wakati ukifika hahitaji kupeana sababu, ni wakati umefika apokee. So hata wewe nami nataka kusema kwamba tukue na huu ufahamu kwamba wakati wetu umefika na anytime tutapokea. Haleluya. Wakati wote tukisha kuambiwa tukishapokea tusianze kupeana sababu. Ati ya kwamba eti unajua nikipata pesa mingi saa hii nikiwa kijana hivi, nasikianga eti kijana hawezi tumia pesa vizuri ataangamia, eti atajichanganya. Uchanganya, kwani ujana na pesa zetu ambayo kile Yesu anakubariki nacho kinaingiliana na nini? Haleluya. Maana unasikianga sana watu wakisema kwamba eti ukiwa na miaka ya chini 20s huwezi ukamanage pesa, eti huwezi ukakuwa tajiri. Nani alisema? Uongo. Na mimi nasema nakuja kukanusha nikisema a capital no, unaweza. Si eti kwamba huwezi, eti kijana hawezi kumanage pesa, uongo. Lakini maana sasa wewe na tumekwisha pata ufahamu huu, tukishapokea tunahitaji ku understand that we are able. Hallelujah. Na tukue ready kupokea, maana wakati wetu umekwisha fika. Tumsifu Yesu. Unakuwa mzima. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Huyu mtu anaanza kupeana sababu.